Haya maisha ya mtaani ya sasa hivi, maisha yamekuwa magumu, sijui Mungu anatupeleka wapi. Jua jua, mvua ikinyesha imenyesha, nguo zinachanika, tabu tupu. Dunia sasa ingekuwa kama ya zamani, maana zamani tukilima mazao mengi, lakini sasa hivi hata ukilima mazao unapata kidogo sana. Sasa hata sielewi tunaenda kwenye hii dunia tunaenda wapi? Nguo kama hivi zinachanika jamani. Mzee Majukumu, maisha yashanishinda. Jina kubwa lakini changamoto. Ngoja tu, nguo zinachanika migongoni. Sasa hata sehemu kama hii upeleke kwa fundi kweli jamani? Wenyewe pia tunaweza kushona. Hata hiyo shilingi 200 yenyewe kuipata ni shughuli sasa hivi. Inabidi sasa tujishonee wenyewe, maana ni tatizo. 200 itamsaidia hata mwanangu Nancy kununua hata mafuta ya kula kala na mwanangu, kuliko kwa hii biashara hii. Kenda kwa mafundi gharama, nguo gharama, kichanika kama hivi, bora tujishonee tu wenyewe. Bwana. Ila angekuwepo wife sasa, mke wangu mama Nancy. Mwanamke alikuwa ananipenda sana yule. Ni tatizo hilo. Alikuwa ananipenda, yani tunapendana kama kumbikumbi. Lakini sasa hivi ukisema uende ukajaribu kuoa mke mwingine, wanakuja watoto wa mtaani wanasema eti watakuja kunichuna. Sasa kuchunwa na mimi sijakuwa mbuzi sasa. Ni bora tu nitulie, kama ni style nishazifanya sana mzee Majukumu mimi. Mama wapi tena? Mbona mbio mbio tena? Nini shida?
Naenda hapo mara moja kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako tena? Ushaanza. Haya, kwa shoga yako unaenda hivyo hivi?
Kuna kitu naenda kufata.
Sio salabu kabisa. Sheria zetu haziruhusu hivyo mama, mila na desturi haziruhusu.
Naenda kufata mara moja baba.
Hapana, hapana. Toka mama yako amefariki haujawahi kuvaa nguo yake hata siku moja. Kanga zipo kibao ameziacha hapo mamako. Hebu rudi. Rudi ndani. Rudi ndani.
Mara moja.
Mtoto wa siku hizi bwana hao. Nguo kibao zimeachwa na mama yake hapo. Lakini kuvaa yeye ni tatizo. Tatizo kubwa sana. Hapo ndo unaenda sasa.
Mbona anakujua sana vipi? Kwani anakujua yule?
Ah, mimi simfahamu. Mimi nikajua labda anakujua wewe.
Hivi mpenzi wangu nikuulize kitu.
Niambie tu mke wangu.
Una malengo gani na mimi?
Malengo gani kivipi yani? Mbana unanichanganya.
Una malengo gani yani kuhusu mimi kunioa? Maana naona sikuelewi. Upo upo tu vijiweni, mtaani, kwenye vijiwe vya bangi ndo upo.
Ah, bwana mke wangu mimi nishaachana. Kwanza nikwambie kuhusu malengo yangu. Kuhusu kwanza malengo yangu juu nisemeje? Yani kuhusu malengo yetu.
Na malengo mengi sana mke wangu.
Una malengo wewe? Ungekuwa na malengo ungekuwa unashinda vijiweni kweli? Hivi hao watoto unategemea watakula mavi?
Sina
Eh? Au unataka tena ndo unipe mimba tena nikakae pale kwa babangu, si ndio eh? Babangu sasa aanze ndo kulea mimba, utafikiria ndo kanipa mimba.
da, hakuna mke wangu yani
Sio da, sio da mke wangu da sijui nani. Mimi nakwambia ukweli, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa hapo ulipo utafute kazi. Sijui unaelewa kipande hicho?
naelewa. Sikiliza sasa mke wangu Nancy. Si unajua tena mimi. Kwanza unaniamini uniamini?
Nakuamini. Sasa wewe unioneshi uaminifu.
Sasa mke wangu malengo yangu amenyoka hivi. Wewe mwenyewe utakuja kufurahi. Wewe tulia uone. Kuhusu hilo tu.
Unapenda tu kila siku kuniimbia tarabu kama hivyo.
Mimi tena nikuimbe tena mimi taarabu.
Ndiyo.
Mimi tena.
Unatakiwa sasa hivi kama mtoto wa kiume unatakiwa uanze kupangilia maisha yako, sijui unaelewa. Mke wangu atakaa hapa, mtoto akizaliwa atakuwa anaishi hapa na mke wangu nimepanga au nataka kujenga hivyo yani. Sio unalandalanda tu.
Basi sawa, nimekuelewa Nancy wangu, naye basi usinune, wewe kidogo ushaanza kununa. Mimi na malengo mengi na mikakati kibao kuhusu mimi na wewe ya kimaisha yetu.
Sio nisinune.
Basi sawa, nimekuelewa mke wangu, naye uchelewi kunisema, unanisema unanichamba ni maneno maneno.
Kwa hiyo hutaki mimi nikuelekeze.
Ila saa basi, basi sawa, nimekuelewa. Yameisha.
Sasa niahidi kuwa utatafuta kazi. Utafute kazi.
Oh, sijali tu.
Sio unakaa tu pale vijiweni au unauza bangi.
Mke wangu sasa huko ulipo unapofikia pabaya.
Sio pabaya, mimi nakwambia ukweli kama mme wangu mtarajiwa.
Huko ni pabaya. Ehe. Sasa kabisa mimi nikae pale ukiona mimi nimekaa maskani vijiweni niko na marafiki zangu tunapiga story tu labda mipira mipira. Sasa tena habari za bange bange za nini?
Ukute unauza bangi huko wewe, uje kuwa panyarodi, huyo mtoto akizaliwa sijui atakuwa na akili gani.
Hakuna hakuna.
Baba panyarodi.
Usinue. Basi sikia mambo yote yasiwe mengi, tusirumbane mke wangu, kitu cha kukaa chini ushanielewesha, nishakuelewa na mimi mwenyewe kesho na kesho kutwa kuna kikazi pale nafuatilia, tujenge maisha yetu.
Ila unajua mimi nakupenda, si ndio?
Najua mke wangu mwenyewe huyo. Uchelewe kununa naye.
Sio sielewi kununa, mimi nakwambia ukweli.
Wewe nini bwana?
Mwanangu nasi. Yule kijana ni nani? Eh? Kijana yule ni nani? Siku zote nakueleza mwanangu kwamba achana na masuala ya kuhangaika hangaika. Kuna maradhi mwanangu. Kumbuka umebaki peke yako, mama yako ameshaondoka. Umebaki peke yako. Umetoka nyumbani umeniambia naenda kwa shoga wangu. Leo nakukuta hapa kwenye mwembe. Na yule kijana nimkuta juzi na binti wa mzee Asmani. Unaniambia ndio mchumba wako. Kijana yule mimi simtaki hata kumuona mwanangu. Mbona hutaki kunielewa mtoto wewe? Eh? Unanitafutia nini wewe mtoto?
Lakini sasa baba mimi ndo nampenda.
Unanitafutia nini? Unampenda kitu gani mwanangu? Mimi sitaki kumuona hata yule kijana. Kuna maradhi.
Mimi nampenda baba.
Kwa nini hutaki kunielewa wewe mtoto wewe? Eh?